Kwako. Amen. Yesu aliyenibadilisha mimi aweza kusaidia na wewe. Twende mhubiri huyu Mwokozi.
Amen.
Si mhubiri Mwokozi ambaye alimfufua mfu kwa Biblia. Ah, si yule aliye kwa Biblia na yule aliyetenda kwenye maisha yangu mimi. Ili ninavyonena na nyinyi mnajua wazi kabisa haya anasema ni kweli au anatudanganya. Ndio maana nimetoa tu mstari wa kwanza. Ndio maana nimesema kwa ujasiri wote, ni nani anishuhudia ubaya? Au wa kwanza kunyosha kidole hapa, apewe 100,000, macho makavu bila kuzungushana. Yesu leo kaanza kumfundisha dhambi, mimi inatosha. Naona ni zaidi ya chuo. Kaanza kumfundisha dhambi, unakuta mtu ana degree lakini dhambi inamkimbiza mchaka mchaka. Unakuta jitu limesoma, unakutana jitu amesoma, amesoma, amesoma mpaka pa mwisho, lakini anazini na tutoto dogo mpaka unashangaa, huyu jamaa, huyu mzee kweli? Huyu mzee kweli? Na mhubiri Yesu ambaye kabadili, na mhubiri Yesu ambaye amenibadili. Si mhubiri Yesu propaganda, Yesu ambaye alibadili Mtume Paulo. Na mhubiri Yesu ambaye kabadili kwangu mimi. Watu wengi wanajua kwa mtu alikuwa hivi. Yesu yule yule, rehema zake bado zipo mpaka sasa, huruma zake bado zipo mpaka sasa. Lengo kuja hapa sio nikutambishie mtu wa Mungu, sio nije nikuhukumu mtu wa Mungu. Nimekuja kukujulisha tu uweza ule wa Mungu uliousikia bado upo na unatenda kazi hata sasa. Uwezo ule wa Mungu uliosikia bado upo na unatenda kazi hata sasa. Ni maandalizi ya moyo wako wewe, ni maandalizi ya moyo wako wewe, ni maandalizi yako wewe kufanya moyo wako uwe tayari. Mimi niliamua tu kwenda kwake Mwokozi anifanye vile atakavyo, kaweza kunibadili. Uamuzi ni kwako wewe, chukua hatua mtu wa Mungu. Mateso na kutesa ni wewe, hateseki jirani yako, hateseki mume wako. Mtu wa Mungu, chukua hatua kumpa Yesu maisha. Chukua hatua kumpa Yesu maisha. Nimehakiki Yesu ndio mzazi wa kweli, wengine wote wa photocopy. Mzazi wa kweli ni Yesu Kristo. Mzazi wa kweli ni Yesu tu. Mzazi wa kweli ni Yesu tu. Mimi mama yangu alishindwa kunichunga, tulikuwa tunamrudia mpaka saa 11 asubuhi. Mama yangu alishindwa, tukamrudia mpaka saa 11 asubuhi. Umetoka wapi kumlisha vimaanisha vya watu disco, vimaanisha vya watu disco. Mama yangu alishindwa, lakini Yesu ameweza kunikunja mtu wa Mungu. Yesu ameweza kunikunja mtu wa Mungu. Yesu ameweza kunikunja mtu wa Mungu. Ndio Yesu namnena kwako, ndio Yesu namtangaza jioni ya leo. Sitamwonea haya, sitamwonea haya, maana ametoa aibu yangu, aibu ya hovyo sana ile ya kuchafuka na uovu. Sitamwonea haya, nitamtangaza Kristo siku zangu zote za kuishi kwangu, maana sitamwonea haya, sitamwonea haya. Ni mzazi alimshinda. Ninatumia muda mwingi sana kwenda mambo ya Mungu, ninatumia gharama nyingi sana mambo ya Mungu. Mtu wa Mungu, mimi ningekuwa dhambini, hata vichache ninavyoniona navyo.